Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo. Hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa, bila kusahau Jumamosi, Jumapili tunakuwa na habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata mwana. Tukianzia pale Jangwani, tunaambiwa Molinga toa kauli ya kutisha Yanga Sport Club. Kauli gani? Twende sambamba. Instagram kule ni Talent Online TV. Ni kwamba striker ambaye ni mbabe sana wa Yanga David Molinga aka Falcao amesema kuwa mwishoni mwa msimu huu ataachana na klabu yake hiyo ya sasa na anatarajia kwenda kujiunga na klabu ya Renaissance Sportivo ya Morocco, ila anaamini watamkumbuka. Da, kweli. Hadi hivi sasa Molinga ndiye kinara wa mabao ndani ya Yanga ambapo amefanikiwa ama ameshaifungia klabu hiyo mabao 10 kwenye ligi kuu bara, japo mashabiki na mabosi wa timu hiyo wanaendelea kutoridhishwa na uwezo wake. Hayo yote yametokea wakati akipiga story na Champions Ijumaa. Molinga alisema tangu alipotua Yanga alikuwa akitamani sana siku moja kuondoka akiwa mfungaji bora wa ligi, lakini anaona uvumilivu umekuwa mdogo kwao, hivyo kwa sasa anafikiria kwenda Morocco kujaribu bahati yake. Nukuu, anasema sio kwamba mimi sina uwezo wa kuwa mfungaji bora kwenye ligi hii, ila kinachonisumbua ni suala la kuwa nje kwa muda mrefu, jambo ambalo wengi hawataki kulikubali na kunipa muda. Nimecheza timu nyingi kubwa, ila niliumia na hiyo ndiyo sababu ya kupungua uwezo. Anasema kama ningepata nafasi ya kuchezea Yanga tena msimu ujao, basi naamini ningeweza kupata utimamu mzuri na hakika Yanga wangefurahia. Kwa sasa acha niondoke, ila najua watakuja kunikumbuka, maana ninakoenda nitapata muda mzuri wa kujiweka fiti na kufunga, alisema Molinga. Lakini ameeleza kuwa amesha saini mkataba wa awali na wa miaka 3 kujiunga na timu hiyo ya Morocco kwa kuwa mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni. Anasema unajua, mimi sikusafiri kipindi cha corona kwa kuwa Yanga walitaka kuzungumza na mimi kuhusu mkataba wangu, lakini haikuwa hivyo. Mara kadhaa ni imewahi kujitokeza nikiwakumbusha viongozi kuhusu mkataba wangu, lakini nikawa nazungushwa tu, hivyo sikujua hatima yangu. Mwisho nikachoka, nikaamua kuisaini hiyo timu ya Morocco mkataba wa awali, ambapo rasmi nitajiunga nao baada ya msimu ujao, baada ya msimu huu, au sio? Lakini sheria ya FIFA, shirikisho la soka la kimataifa, zimeeleza kuwa kutokana na corona tunalazimika kumaliza msimu kwa muda uliosalia, kisha ndio tutaondoka kwenda klabu nyingine kwa wale wanaohitaji kuhama. Lakini kwa upande mwingine aliweza kukataa fedha za Yanga. Anasema mara baada ya mchezo wa juzi, Mkongo huyo alionyesha jeuri baada ya kukataa fedha zilizokuwa akitupiwa na mashabiki wa timu yake kwa kufunga mabao mawili dhidi ya Namungo FC kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Molinga aliingia akitokea benchi akichukua nafasi ya kiungo Mapinduzi Balama na kufunga mabao hayo ambayo yaliamsha shangwe nyingi kwa wanayanga uwanjani hapo, kwa kuwa awali walikuwa nyuma kwa mabao 2-0 hadi dakika ya 80. Lakini baada ya mchezo huo alipokaribia mlango mkubwa wa kuingilia, mchezaji huyo alikutana na shangwe kubwa la mashabiki waliokuwa wakimrushia kwa ajili ya kumtunza fedha ambazo alizikataa na kuingia vyumbani. Molinga kuthibitishia ubora wake katika mchezo huu. Kiukweli amefunga mabao muhimu na kutupatia pointi moja. Tunashindwa kuelewa sababu za yeye kuanzia benchi ni nini wakati ana uwezo mkubwa wa kufunga kama jana hiyo alivyoweza kufunga. Lakini kuhusu hicho kilichotokea, Molinga alisema sikutaka fedha zao kwa kuwa nafanya hii kazi kwa mapenzi yangu. Kuna muda mashabiki hawaeleweki, unapokuwa kwenye hali ngumu lazima wakuelewe. Sikutaka fedha wala mazungumzo nao, ili wajifunze kuwa hata sisi wachezaji huwa tunaumia wanapotutukana tusipopata matokeo mazuri. Asante. Bwana, ni kwamba hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia Instagram kule tufuatilie kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante na nikutakie.